Kampeni ni kuhakikisha jamii yote inachukua hatua za kupambana na matendo ya ukatili yanayofanyika ndani ya jamii yetu. Kampeni hii itasaidia jamii kuwajibika kwa pamoja na kuchukua hatua za kutoa taarifa katika vyombo vya ulinzi na usalama ili watenda ukatili wafikishwe katika vyombo vya sheria wakati sahihi na sheria iweze kuchukua mkondo wake. Kampeni hii inafanyika kwa ushirikiano wa karibu sana uliopo kati ya serikali na mdau wa maendeleo Kivulini. Uzinduzi huu unafanyika rasmi leo katika kiwanja hiki cha Sabasaba ukiunganisha kata zote za mjini Magu ambazo ni Magu mjini, kata ya Itumbili na Isandula. Baada ya uzinduzi huu, kata nyingine zitakazofikiwa ni pamoja na kata ya Kisesa, kata ya Bujora, kata ya Bukandwe, Chabula, Kongolo, Kitongosima, Nyigogo, Sukuma, Jinjimili na Shishani. Baada ya uzinduzi katika kata tajwa hapo juu kufanyika, wajumbe wa MTAKUWA ngazi za kata watajengewa uelewa wa majukumu yao na shughuli watakazozifanya kwa madhumuni ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto katika kata. Hata hivyo, kata hizo zimepatiwa walezi ambao shughuli zao kuu zitakuwa ni kufuatilia kwa ukaribu taarifa za ukatili zinazotokea na kuhakikisha taarifa hizo zinafika maeneo husika ili huduma mbalimbali ziweze kutolewa kwa wahanga.
Wanafunzi ambao hawakumaliza shule, yani drop out, ni kama ifuatavyo. Mwaka 2016 kwa form 4 hiyo wanafunzi 291 hawakufika kidato cha 4. Mwaka 2017 wanafunzi 538 hawakufika kidato cha 4. Mwaka 2018 ni wanafunzi 192. Wanafunzi hao hawakumaliza shule au hawakufikia kidato cha 4 kutokana na sababu zifuatazo. Ya kwanza ni utoro, yaani kufuata makundi lika potofu. 2, kukariri kidato cha pili. C, mimba. 3, ugonjwa na vifo. Hali ya mdondoko katika wilaya. Hali ya mdondoko au dropout kwa idadi ya wanafunzi waliosajiliwa kwa wilaya nzima kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha sita kuanzia mwaka 2016 hadi 2019. Mwaka 2016, yaani ina maana kuanzia kidato cha kwanza hadi cha sita kwa mwaka 2016 waliandikishwa wanafunzi 12,155, waliodondoka 796. Mimba kati ya hao mimba ni 25. Mwaka 2017 walioandikishwa walikuwa ni 13,702. Wanafunzi 697 wamedondoka, wameacha shule, na kati yao 26 ni kwa sababu ya mimba. 2018 wanafunzi walioandikishwa kwa vidato vyote ni 16,201, kati yao 528 wameacha shule, mimba ni 26. Lakini kwa mwaka huu ambao 2019 walioandikishwa ni 18,626, lakini mpaka sasa hivi mimba kwa sekondari ni 49.
Ndugu zangu, haya maswala ya ukatili wa kina mama na watoto wa kike kwa kweli rais wetu hayapendi kweli kweli. Na ndio maana alifika kipindi akasema hata ruhusu mtoto aliyejifungua kwenda shule. Lakini hii ilikuwa inaonesha kwa kweli kukerwa na hivi vitendo. Sasa sisi kama wanamagu tumeona takwimu kwa kweli haziridhishi. Hatuko vizuri hata kidogo. 77% tumeambiwa ya vijana wetu wana mwelekeo huo ambao sio mzuri sana. Sasa kwa hili kila mmoja wetu lazima aguswe. Lakini mimi niwahakikishieni kama kiongozi mwenye dhamana na wilaya hii, limenisononesha sana, limenisikitisha sana, lakini niwahakikishie silikubali Na sitalipatia nafasi katika wilaya ya Magu, na nihakikishie, niwaambie kwamba kwa kweli wale wanaohusika kwa tabia hizo nawatangazia vita kuanzia leo.
Vigelegele kwake, vigelegele, makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Ninawatangazia vita, na niwaelekeze tu na niwaombe tu, mwache hayo mambo, hususan yale mambo ya kusababisha mimba kwa vijana wetu wa kike.
Kwa majina naitwa Kaselin Mabegi, nasoma kidato cha pili katika shule ya sekondari Itumbili. Changamoto tunazokutana nazo wanafunzi ni pamoja na mimba za utotoni. Mimba za utotoni zatokeaje? Ni pale tu wanafunzi wanapotoka nyumbani, aidha shule inakuwa ni mbali. Ina maana watakutana na vishawishi vingi njiani. Pale pale inapelekea wanafunzi kupata mimba. Kingine, umaskini. Wanafunzi wengi wanatoka katika familia za kimaskini. Ina maana wazazi wao hawatimizii mahitaji yao. Ina maana mwanafunzi atahitaji tena njia nyingine ya ziada ili yeye afanyeje, apate mahitaji yake muhimu. Kwa hiyo na yenyewe hiyo ni sababu inayopelekea wanafunzi kupata mimba. Kingine, elimu haitolewi kwa wanafunzi. Ina maana kama pale wanafunzi watakapopewa elimu mashuleni, haitakuwa ni rahisi sana wanafunzi kupata mimba. Kuna baadhi ya walimu wanafundisha tu darasani, lakini hawaambii wanafunzi madhara, kwa mfano kama madhara ya kupewa lifti za bodaboda. Kuna wanafunzi wengine wanatoka nyumbani, nyumbani ni mbali, wanapewa lifti. Na wakishapewa hizo lifti, sio muda ule ule tu ataenda nyumbani, hapana. Shule zetu za kata hatuli shuleni. Ina maana yule bodaboda tena atamshawishi mwanafunzi twende kakununulie chakula. Pale pale kile chakula kile ataambiwa tena umeshakula chakula changu mara nyingi, naomba ukilipe. Na yule mwanafunzi hana tena njia nyingine, na yeye aliona hiyo ni njia yake sahihi ya kufanya ya kumsaidia ili kufanikisha malengo yake. Kwa hiyo tena yule mwanafunzi ataona tu amlizishe yule bodaboda. Ushauri wangu kwa wazazi, wafuatilie watoto wao na wao wanaenda wanaangalia maendeleo ya watoto wao mashuleni. Kuna wazazi wengine mtoto akishafika nyumbani akiweka tu madaftari haangalii hata mwanangu yule amefanya nini. Ina maana yeye yule mtoto hata akifanya vitendo vibaya, ina maana yule mzazi wake hatajua kwamba mwanangu afanyeje, amefanya vitendo vibaya.
Kwa jina naitwa Rosemary Majeje, natokea shule ya sekondari Itumbili. Naweza nikaelezea kwa kifupi ambacho kinafanya mpaka wasichana wanapata mimba. Ni kwamba iko hivi, pale mzazi anapokuwa mjali mtoto wake, anapoenda kumwambia matatizo yake kwamba mama, mimi na tatizo hili na hili. Kwa hiyo inapeleka kwa mzazi asipotimiza majukumu yake kwa mtoto wa kike, ndo pale mtoto wa kike anaamua kwenda, yani anachukua njia, anatafuta njia mbadala ambayo anaona kwamba akifanya hiki anaweza akatimiza mahitaji yake. Anaamua kwenda kwa bodaboda, kwa mtu yeyote yule, anamweza shida yake, na yule bodaboda anamwahidi kwamba atamsaidia. Kwa anavyomsaidia, atamsaidia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, atamwambia umekula vya kwangu vingi, unatakiwa ufanyeje? Unilipe. Kwa kweli binti hawezi kulipa kwa hela kwa sababu hana uwezo wa kumlipa hela, ndo anaamua kujitolea mwili wake kwa ajili ya kumlipa. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza kwamba wazazi kutowathamini watoto wao, yani kutowatimizia watoto wao mahitaji yao kiufupi.
Ni ukweli kwa sababu na bodaboda kweli tumekuwa na tabia kama hizo, 100% wa kurubuni wanafunzi ama kuwapa lifti na vihela vidogo vidogo vya chipsi, na wao pia wanavikubali kwa sababu ya tamaa zao ndogo ndogo.
Ndio. Shauri yako kwa bodaboda sasa, hivyo vihela mvitunze, mpeleke nyumbani kwa wake zenu na ndugu na jamaa.
Ushauri wangu kwa bodaboda,
Ehe.
kamati ya ulinzi ipo
Ndio.
na sheria na vyombo vinavyohusika na sheria kwa huduma kama hii vipo. Mimi ningeomba viunde kamati ambayo itaende kawape bodaboda elimu, kwa sababu hata wao pia ni binadamu wanahitaji elimu.
Jose, kama wewe sasa, tumekuja leo kwenye mdahalo huu, elimu inatolewa, wewe unatuambiaje kwa msaada wako utafanya nini kwa bodaboda kabla hiyo kamati kubwa haijaundwa?
Mfano, kila kituo kuna mwenyekiti wa bodaboda.
Sawa.
Kila mwenyekiti anatakiwa atoke, kila kituo anatakiwa atoke mwenyekiti mmoja na katibu mmoja wa kuwakilisha kile kituo, ambao watachukuliwa wapelekwe sehemu fulani, wapewe darasa. Wakishapewa darasa, Yule mwenyekiti na yule katibu atakuja kuwaelimisha wenzake kwamba kilichoelezwa kule ni hiki na hiki na hiki na hiki, na kila katibu au mwenyekiti asimamie katika uongozi wake pale alipoambiwa kwamba 1, 2, 3.
Jose, unataka kuniambia bodaboda wanaoendesha hizo pikipiki mpaka sasa hivi hawajui kwamba akitembea na mtoto wa kike anaweza kumpa mimba, kwamba wanahitaji elimu maalum sana? Hebu nisaidie hilo alafu umalize maneno.
Ni kweli walifahamu, ila kwa sababu ya ukosefu wa elimu wa ndani.
Ndio.
Unajua kuna elimu zile za juu juu tu kwamba ukikamatwa jela miaka 30. Hiyo ni ile ya juu juu tu, lakini mtu unakuta haelewi, yani hana ule uelewa kufikiria kwamba ile miaka 30 nitakao kwenda kusotea kule ni kitu gani ambacho nitakuwa nimekipoteza ndani ya miaka 30. Hicho ndicho anakuwa bado hajakielewa. Na ndio maana nikasema kwamba itolewe semina kila kituo, atoke mwenyekiti na katibu, kila kituo waende wakapewe semina katika uongozi wa wilaya, na wao waje waelimishe mabodaboda wenzao, ndugu zangu, ni 1, 2, 3 tulichoelezwa kule.
Uzoefu unaonesha ukisomesha mtoto wa kike mafanikio ni makubwa sana sana sana. Tunao viongozi bora kabisa katika taifa la Tanzania, akina mama mahiri kabisa, ambao wameonesha mfano wa dhati wa kiongozi aliye bora, kiongozi mzalendo mwenye uchungu wa kuona anaibadilisha jamii yake. Sasa wale ambao wanaendekeza vitendo vya kunyanyasa akina mama na watoto wa kike na kurudisha jitihada za serikali ya awamu ya tano nyuma za kupata viongozi makini, akina mama mahiri watakaolisaidia taifa hili katika mihimili yake mbalimbali, katika bunge, katika mahakama, katika serikali. Kwa kweli mimi kwa wilaya ya Magu ninawahurumia sana, kwa sababu tutaanza kwa kweli kuwashughulikia kweli kweli. Na mimi nielekeze vyombo vyangu vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Mfanye kazi kwa weledi wa hali ya juu kuhakikisha kwamba atakayefanya kosa hili mnapata vielelezo vya kutosha na mnampeleka mahakamani ili hatimaye aweze kwenda huko akatumikie miaka 30 ili yeye awe fundisho kwa wananchi wengine ambao wanapenda kuharibu future ya nchi yetu. Sisi hatuko tayari kuivuruga Tanzania. Sisi hatuko tayari kuvuruga mkoa wetu wa Mwanza. Sisi hatuko tayari kuiharibu wilaya yetu ya Magu. Tunataka wilaya yetu ya Magu iendelee kuwa wilaya ya.